Ili wapate usajili, lakini kwa kutengeneza picha kwamba wanaondoka watu wengi chama kinakufa, hapa vizuri. Lakini vile vile mimi napita kwa miezi hii miwili nikiwa kimya, kila bao unayoingia kwanza nanunuliwa chakula, afu pili watu wananionya, sije kwa ukaenda kunani huko. Tafsiri yake na wananchi mbili nikiwa kimya, kila bao unayoingia kwanza nanunuliwa chakula, afu pili watu wananionya, sije kwa ukaenda kunani huko. Hii miwili nikiwa kimya, kila bao unayoingia kwanza nanunuliwa chakula, afu pili watu wananionya, sije kwa ukaenda kunani huko. Tafsiri yake na wananchi vile vile si wajinga, wanajua kinachoendelea. Lakini jambo la tatu ambalo nalipenda zaidi, ukiwa Chadema watu wanaamini wanakuoni. Yani wewe, yani mimi sasa hivi nilipo maisha yangu ya kwamba nataka niwe chama gani, niwe wapi, si tena swala la mimi kuamua. Ndio maana kuna watu wakihisi tu, jana tu nimesema place message kwenye simu zangu zilizojaa zinafika 200. Ukihama tutakulaani sana, ukihama tutakuwa umeniangusha sana. Kwa nini? Kuna stage ukifika watu wanaamini wanakumiliki wao. Ndivyo ilivyo kwenye uongozi, kwamba kuna vitendo utarajiwi kuvifanya kwa sababu tu watu wanaamini kabisa wao wanakumiliki wao. Lakini la mwisho ni fadhila tu hiyo. Mimi kwa Chadema iliponitoa kwa miaka 20 tatu tukikuwa vijana vidogo mpaka leo tunaongea, tunasikilizwa, tunaweza kupita popote na tukatambulika. Ni kipi kingine nahitaji heshima zaidi ya hiyo? Na nikiambiwa nichague kati ya ubunge na heshima hii, nitachagua heshima hii kuliko nichague ubunge. Kwenye heshima hii napata kila kitu. Nikiwa mbunge nitatumia hela ile ya ubunge kuishi. Lakini kuna kiwanja tulipewa kule 2017 18 wana mama kipindi cha Magufuli. Kuna wazee walituita pale Kimara kule maeneo ya Temboni, mimi na mbunge Mnyika. Tukaulizwa mmejenga? Nikasema ndo naendelea na ujenzi. Hata kama mkae kwenye mtaa wetu. Mzee mmoja kwenye kile akasema, wewe mkatie huyo eneo lako na mbunge naye tutamtafutia sehemu akae. Kwa nini? Walisema hatutarajii muame, yani kama mna shida ndogo ndogo mtutafute. Sasa ukiwa na heshima unaweza ukavipata vyote, si ndio? Lakini ukikimbilia kwenye ubunge tu kwamba naenda kwa mbunge wa ubunge, alafu sasa wananchi wasema sio ubunge wetu, ubunge wao pia unaweza usio na ladha na wala unamtumikia ni nani. Kwa hiyo kwenye vitu vitatu vimenipa courage ya kuamua kabisa kwamba kuambia wenzangu wasitarajie na wengine nao wafikirie hivyo kwamba katika haya mambo makubwa kama chama, kama taasisi, ni vitu vya msingi kabisa ambavyo takiwa kabla kufanya maamuzi mwanasiasa uvichukulie kwamba hivi ni vitu. Mimi nimeona kila miaka minne Chadema inatengeneza kizazi kipya cha viongozi, kila miaka minne. Kwa umri niliopo Chadema mimi ni kizazi cha 5. Hapa katikati nikutajia orodha ya vijana na wanasiasa waliopotea. Wengine ni upepo kama hivi, wengine ni magomvi, wengine migogoro. Hata pale unapomwambia mtu jishushe basi, epusha mwanadamu ng'ombe na nini nguruwe apite, anapambana kama vile ajitutumua, kumbe hajui ile nguvu ni ndani ya Chadema. Akitoka anakuwa ni wa kawaida. Mpaka leo kuna watu hata majina yao watu hawajui. Hapa almost watu wetu wengi hapa ni miaka 10 iliyopita, 15. Lakini kuna watu tulivyoingia sisi tuliwakuta ndo chama hiki wakisimama ni Chadema. Lakini leo hii sio story tena, hamna mtu tena imtaje. Kwa hiyo mimi nihitimishe kwa kusema kwamba kanda ya Pwani iko salama, mwenyekiti wenu niko imara, sitarajii kutoka, lakini vile vile nimeweka upotoshaji pembeni kwamba kwa yale mambo yanasingiziwa timu, bado tuna watu wengi sana wa Mbowe. Na Mbowe alipata kura ngapi? 482, ukitoa 55 kwa 431. Kwa tafsiri yake kuna zaidi ya nusu na robo ya waliomuunga mkono Mbowe wako Chadema, hawako G55 na hawana mpango wa kuhama, ambao ni wajumbe wa mkutano mkuu na wajumbe wa baraza kuu. Kwa hilo tu linapaswa kuonyesha kwamba mtu anayeondoka asitumie kivuli cha Mheshimiwa Mbowe kana kwamba kuna kikundi cha watu wachache kinanyanyaswa. Kinachokufanya ushughulikiwe ni vitendo, ukaidi na mwenyewe tu kujikatia tamaa na siasa, kuamua fate yako ya siasa wewe namna gani. Basi baada ya kusema hayo, waandishi kwa upendeleo, sijui nikaribishe maswali mangapi.